Naitwa Samuel Wanene ama Wizo ama Yukom. Wizo hiyo ni jina ya shule, hiyo nilipewa shule back in nikiwa seko. Mi ni mzaliwa huku, nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, but saa shule ndo tulienda sasa nje. Okay, nilimalizia secondary 2012. Nikaenda college, nikafanya computer science Amboseli, hii iko Thika. Then from there baada kumaliza diploma, nikaenda nikafanya degree Mount Kenya University, nika graduate 2016. Yeah. Then kutoka hapo hivyo nikaanzia biz, si kuanzia na sasa na hii yenye mnaona hii ya bookshop na printers. I started with kuuza mtumba. Nilikuwa nauza mtumba. Kuja kufungua bale. Nilikuwa naenda saa 9, naenda nafungua, naenda nachukua mahood, nakuja naziuza, nilikuwa na container, nauza uza, zenye zinabaki napeleka na huko kwa Masai, tunaenda tunauza kwa Masai hizi soko za Suswa na huko Ntulele. Then nikakuja tu hivyo kidogo kidogo tu nikaanza kuburn ma movie, nikaburn movie nikiwa na bado na hiyo job ya kuuza mahood. Then from there nikakuja nikaanza kuona watu wanataka service sana za nikaweka photocopy. Sasa nilikuwa nafanya photocopy na burn movie na bado nauza mahood. Kwa hiyo container tu moja. Then nikakuja nikaanza kuona watu wanaulizia services za kusema mambo na ku repair computer, mambo na internet, hizi mambo za KRA services hizi, nikaona ni job poa. Sasa nikaanza ku generate from there. Yeah, sasa hiyo ndio imeni push hivyo hadi sasa nikafikia kwenye nimefika saa hii. Okay, first ni kwanza ni after nimemaliza nilienda nikachorwa job. Niko nimeenda Embakasi huko Paipu ndo nilianzia job. Nikachorwa job ya huko AA Insurance, huko AA Driving. So huko nilikuwa nafanya department ya IT. Sasa mimi nilikuwa lazima ningefika wa kwanza, ni prepare computer, niwashe computer, ni make sure kila kitu ina run poa. Sasa kuna hii siku ilifika nikakuja nikiwa nimechelewa na dakika 5 after kutoka saa weekend. Sasa nikakuwa nimechelewa dakika 5, watu wamefika, computer zijawashwa. Sasa hiyo ilikuwa mwisho wangu wa kuchorwa job. Sasa kutoka hiyo siku nikakuja nikaanza hustle yangu. I started my hustle. Nikaanzia sasa nikafungua hiyo job ya kuburn movie na kuuza mahood. Okay, after nimekuja nikaanza kuuza mahood na kuanza na kuburn ma movie. Then sasa kuna hii nilikuja nikaintroduciwa na kachama hii kaitwa merry go round. Sasa tulikuwa na save 200 daily. Sasa hiyo end month ni 6K. Nianzanga na hiyo, ikaenda ikini boost, bado naweka weka na save na save na save na save. Nikakuja hadi sasa nikaanza kutoa 300. Sasa ilikuwa hiyo ni 9 per month. Nikakuja nikafika hadi nikaanza kuweka hadi 500 per day, ikafika ni 15K per month. Then nikasave tu nikasave nikasave. Sasa nikakuja sasa nikafungua, okay, hii job ya ilikuwa ya madhe. So yeye alikuwa amekanga electronics. Sasa after nikamwambia tu anigawie kiasi nitoke kwa container juu sasa container tulikuja tukaambiwa lazima tuondoe hizo ma container juu barabara lazima itengenezwe. Sasa nikatolewa huko nikakuja na huku, nikamwambia madhe nisonge kiasi. Sasa nikaanzia hapo, nikaanza kuweka stock kidogo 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 kidogo. Sasa hata madhe akaona sasa hata stock imeanza kuwa mingi. Na yeye akakuwa amejenga job yake nyumbani. Sasa nikachukua job ikakuwa sasa yangu, haikuwa imetengenezwa hivi, sasa ilikuwa na venye ilikuwa inatengenezwa, nikakuja nikairenovate. After kurenovate sasa nikajenga hivi, sasa ka stock kangu kwanza after kurenovate hivi sasa kalikuwa kanatoshana ni kadogo. Sasa nika push bado tukiwekanga sasa huko kwenye nilikuwa bado merry go round, kutana inapata pata huku naenda nikiongezea ka stock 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 pole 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 tu pole tu. Sasa hadi nikafikia tu kwenye nimefika saa hii. Okay, mi capital yangu nilianzia na small hizi tu group tu, huu tu group tudogo tudogo. Sawa, sio huku kaa huku Mai Mahiu tu wanaweza jua tulikuwa tunapeleka pesa huko kwa macha. Macha mwingine anaenda macha wa chipo. So kulikuwa napeleka 200. Sawa, ina depend na venye saa una nini, una yani una earn.
Unajiweigh kidogo, unasikia kama mimi hii mwezi naweza peleka 300 300, naweza peleka 200 itanifinyilia. So unaweka tu, lazima ukuwe na savings. Sasa hiyo savings end month, na unajua hii savings kama nimepeleka 300 300, at the end of the month hiyo ni 9K. 9K inaweza kunilipia rent. Na 9K settings nimepeleka zote at 300 per day. Za kuna zenye unabaki tu nazo, lakini sasa umejua umesave za kulipa rent na bado umebakisha zingine za kutumia, tuseme kutumia kwa familia. So hizi zingine unapata kwa job bado una save, yani kuna venye unajiwekea. Kama ni stock imekuletea profit hivi kia kidogo, unaweka kidogo ama unaenda kuiongezea. Job haikosangi challenges. Sasa kama upate kama hii yetu ya bookshop, kitu ya kwanza kuna mambo na CBC. Sasa CBC ikiingia unapata ulikuwa umestock vitabu za kitambo. Sasa CBC ikiingia lazima sasa hizo vitabu zi updateiwa. Unapata hiyo loss yote ni yako. Government haiwezi kuja ati ikusaidie. So hiyo vitabu zote unachoma, unanunua zingine. Hakuja mambo na sasa zingine ni printers. Unafanya bado mambo na printers. Sasa hiyo unapata kuna challenge juu sasa technology bado ina change daily. Yaani ukisema ni unanunua hii machine, unaweka pesa unanunua hii machine, ukikuja tena umepata ingine. Sasa unapata wasee wameshanunua machine zingine ziko juu kiasi. Mambo kama bookshop hiyo ni seasonal. So time yenye wasee wamefunga hakuna job, hata unaweza toka bila job. Lakini sasa nini, back to school sasa hapo ndo mtu anapatanga pesa kidogo kidogo hivyo. Sasa yenye umepata inakupush hadi sasa next time sasa wakifungua tena. Okay, huwezi depend na job ya nini peke yake. Sasa kama unaona kama mimi nimeweka bookshop na bado nafanya services. Services mostly ndo zinakuanga na pesa kiasi kuliko bookshop. So unapata tu bado kuna hustle ingine, after na bado niko na hustle ingine ya hufanya ku broke hizi magari, huuza uza hiyo magari hivyo. Lazima yani ukuwe tu uko na side hustle ingine, huwezi depend tu na kazi moja. Hii moja ikifail, ingine inakuboost. Okay, in future mi sitakangi kukua tu nijione tu kwenye niko. Sitakangi, yani nikae tu ati niko settled hapa. So chenye natakanga kuinvest nayo with time, natakanga sasa kuwa najenga, so sasa hata kama ni apartments nauza ama nafanya rentals. Yes, nafanya yani job zingine, hustle zingine yani kubwa kubwa. On the next, saa hii ita spread. Na kitu ya kwanza nitafanya kuispread. Kama ni bookshop ikuwe sasa ni duka kubwa imejaa vitabu all over, yani zimejaa. Si kununua kamoja kamoja hivyo, ikuwe imejaa. Kama ni mambo na printers, niko sana machines za printing. Kuja ni kama ni mambo na campaign, mimi natoa hizo ma papers na nini. Yani anything to do with printing. Nilikuwa niko sawa na bookshop imesimama ikiwa peke yake. Kitu ya kwanza na mambo na youths. Okay, hii ni yote ya youth, si lazima ukuwe tu ati ni graduate ama nini. Mostly youths wanataka watatu wakiwa wamemaliza university, wakiwa wamepata do, wanataka kufikia kwenye msee ameworkia like 10 years. So ukitoka, sema umetoka uni, kuna hiyo time ya kutafuta kazi, lazima upitie hizo challenges na hizo zinapitiwa na kila mtu. So youths wengi unapata wanaogopa juu msee ametoka amefanya tuseme degree, amemaliza, amepursue degree. Sasa kuja kuanza hustle, hataki kuanzia tena huko chini, hata tu kujipata tu ako juu. Kama ni kuuza mtush, venye mimi nilianzia kuuza mtush, hataki kuuza. Hata tu kujipata tu ako level 2 ya Wizo, yani amefika tu hapo. So hiyo ndo challenge ya kwanza ya naweza nini, naweza wa challenge ama ku advise mtu, take tu, enda tu pole pole, utafika tu. Be humble, utafika tu. Another thing na nini, na youths wengi kwanza company ndo huwa waste. Utapata after umemaliza shule unashikana na company fulani maybe ya mtaa. Tunataka kuonekana sasa wewe yani umemaliza unataka kuonekana uko level ya wenye umepata mtaa. So unaanza kuingiza kwa mambo zingine za madrugs za manini, unajipata tu degree yako tu imepotelea tu hivyo. Okay, another thing mi utanireach, niko based Mai Mahiu, just nini opposite GDC Sacco. Ukikuja tu utapata Ucom Bookshop and Printers. Hivyo tunauza vitabu, tunafanya printing services, cyber services. Still ukitaka tu kutu contact unaweza tu reach na email ucomcyber@gmail.com ama utupigie simu 0723 24 60 21. Yeah, utatupata tu. Hata WhatsApp utatupata tu any time tu. Tuko available. Tuko na vitabu watu wa back to school, watu wana join form 1. We have a ream of easy printing papers. We have Bible, kamusi, everything. Then kuko na frames za picha. We do mounting hizi za kumount. Ukitaka hizi zingine za kuweka kwa frame tu za kawaida ziko. Then we have computers za kuuza, CPUs. Ziko CPUs na full set. Niuze ikiwa full set, ukitaka tu kuuzua ikiwa kando kando, we have everything. We have laptop chargers, tuko na mouse, tuko na keyboards. We have printing papers za eulogies, za hizo maposter, everything. Yeah, na sasa services za cyber hivi. Yeah, that's all about UCOM. Okay, we will be back after the break.
This is Phase Music.
Hello, everybody. My name is Jeremiah Kuria. I am the Executive Director for Ubuntu Life Foundation, and also have been one of the clients for Mzee Kenya Studios. And oh, what an exciting journey we have had together. We have been having so many gigs, lots of work that has needed to be done, covering all our areas of the foundation, like supporting children with special needs and everything like that, videos, photos, and everything. And the service has been amazing. I appreciate the availability of all the whole team, the Kenya Studios team, and their keenness to the details of what the client is looking for has been amazing. Their patience when everything has to be done and redone, and their diligence in getting the job done. Like when we say I need it by Friday 3 p.m., by 2:55, I'm always having it. And so I've appreciated the work the Kenya Studios is doing. And yeah, amazing people, very highly talented, highly skilled, and committed to their work. I love everything about what they are doing. And so, yeah, keep watching this channel of Mzee Kenya Studios, and let's keep supporting them because they are doing a wonderful job.
Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are brim equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers, and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our two YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
This is Phase Music.
Okay, welcome guys. Kama nilikuwa nimesema, hii ndio site, hii ndio mjei tunaendelea.
Ilianzia 2019. Sasa imekuja tu pole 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 tu. Sasa imekula, sasa ni mwaka ya tatu. Bado tunajenga hadi malizike. Yeah.
Kwanza ni wasalimu sana, mko salama?
Kwa poa.
Kwa majina naitwa Daniel Mbogwa na nashiriki hapa GDC Sacco Mai Mahiu branch. La kwanza ni kusema GDC inasimamia Githunguri Dairy and Community Sacco. Ilianzishwa mwaka wa 2003 kwa Githunguri Fresher. Ile kitu ningesema ya kwamba na our economy ama the banking sector ina shift sana sana na inaelekea upande wa SACCOs. So SACCOs are very cheap na jina SACCO inasimamia savings and credit cooperatives. So you save first and then you're credited. So that is the meaning of SACCO. So it would be very important for the young generation wajue kwanza the kusave. It does not matter what you're doing. The little you get, you can only save something. And the moment you save, sasa SACCOs have the habit of multiplying what you've saved either by 2, by 3, by 4, by 5. That is what happens. So ningewa encourage sana my youth, kama kuna mahali mtu anaingia na anasikika akiwa sawa ni SACCO. Juu hapo pale ni kiwango chako kile una save, alafu una multiply na kuweza kukua. Me always say that there are two kinds of people. Kuna ule mwenye ambaye ata save, for example 100,000 ata save na zifike hiyo faithfully na aweze kutoa akafanya biashara. Kuna mwingine hataweza kusave juu ile mahitaji yako nayo, but ako na commitment, anaweza lipa akipewa. So loan si mbaya as long as you have a plan. There are three things that zenye mtu unafaa kuangalia, and the most important thing is that hiyo loan lazima ukuwe na backup plan venye utailipa. So hata ukiangalia venye bank tunaangalianga, hatuangalii na kenye tunakupea biashara unaenda kufanya, biashara unafanya saa hii ndio italipa, so si kenye unaenda kufanya. So loan si mbaya. Tumeshukuru sana.
Thanks.
Yes, naombe vijana wa save kabisa. Kesho ni muhimu.
Okay, for me bado hii job hufanya tukiwa na wife. Tulianziana na yeye. Yeye alinipata. Lakini sasa sikuwa nimeendelea vile, sikuwa nimedevelop venye nilikuwa nikiwa peke yangu. So tunafanya na yeye. Ako tu hapa vile atajiintroduce. Hey, man, say something. Tumewaka na yeye kutoka kitambo, so atapena hao ka history venye tulijuana na nini.
Naitwa Grace, niko married kwa Sam. Na Sam I mean, tulijuana 2016 hapo. By then alikuwa anauza manguo hoods pale chini kwa containers. Niko na buy jackets, sometimes zingine hata sivai kumpromote. Like hufai kuacha mtu juu hana pesa, hata wewe unafaa utafute ama msaidiane kutafuta. Then tukakuja akafungua ka cyber hapo with kompyuta moja mbili na laptop moja, ikaibiwa laptop. Then akaenda tu akiongezea. Kutoka hapo tukaanza kustock. Tulikuwa tunabuy vitabu na dozens, tunabuy 80 pages dozens mbili, and now we buy in cartons, many cartons. Nyingine
Japo hizi.
si easy by the way, imekuwa bado na ups and downs. Sasa kama time ya COVID, hiyo time kulikauka, but thank God tumefika tu hapa, tuko sawa.
Yeah, that is amesahau kusema. Yes, hii kasichana ako na watoto wawili. You have two kids. Boys.
Mmoja ako na 4 years, huyo mwingine ako na 1 and 3 months.
Yeah. Okay, tuko na colleague mwingine anaitwa Kibe, atakuja atajisema. Ni kijana tu huyu, kwanza alianzanga na nilimchukuanga tu akiwa college. Nilikuwa nimekaa college ya computer. Tukakuja akakuwa best yangu, akaanza kuwa cameraman, nikampea kazi ya cameraman, akaanza kupiga picha, then nikampea job. Yeah, na tumepeleka tu poa na yeye. Nimchukua akiwa kijana kadogo, taka kuwa na ndevu.
Oh, mi naitwa Tony na maybe like naweza semaje, Sam ni kama ni boss, ni brother, as in amekuwa kama the bigger brother kwangu cause kwa ground and like ameninurture kwa ground. Naweza sema like a lot nimegain through him na ni msee mpoa. Like kuna wale wase husema like don't judge a book by its cover. Huyu msee huogopewa, but ukikam kumjua ni msee like ni kama unaweza semaje, ni kama kuna kishelo wase wamekuwa wamekucover, as in story ya msee amesikia huko nje, anakam na kujudge na hiyo like kujudge huyu msee fiti, but at the end of the day ni msee mpoa cause saizi naweza sema I'm somewhere because ya Sam amenipea job. Like tukipatana na yeye mimi sikuwa wira, but saizi niko job and I think I'm doing better cause yake. Okay, like unajua life inakuwaga na step. At the end of the day si hatutoshani, like life inakuwaga na step. Mi leo naweza anza kuandikwa kaa Sam, the next day hatujui. Like kila msee ako na future yake, na kuandikwa si mbaya, na pia mboka ni mboka, lazima tupige wera, like si kulazy around. At the end of the day lazima upige luku, lazima ukule. Like hiyo ndo life, hustle.
Umesikia mi wasee youths wanasema wananiogopa. Jana wananiogopa juu saa mi sakangi, saa mi siwezi entertain, siwezi entertain mambo na yaani mambo tu na kuwaste msee time. Mi kaa ni job, wacha ikuwe job. Ikifika ni sherehe, wacha ikuwe ni sherehe. Lakini huwezi kuja kuniambia ati hapa hivi ni ukuwe ati beshte yangu ukuje, nikuje niweke gari yangu mafuta, ati nikupeleke tuende sherehe. Na sasa hiyo ni time ya job. So mi hapo ndo youths hao tunakosana na wao juu saa mi kai ni job, wacha ikuwe job. Kaa ni sherehe itakuwa ni sherehe. Okay, we will be back after the break.
Lejeni Mamorio.
Ai, ai.
Ai, fiti fiti.
Ai.
Alafu itakuwaje?
Ai, ai.
Alafu mbona huyo mzee anaonekana ni kama ameboeka hivyo?
Sasa usikie huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite msee wake nini wa shoot. But then huyo msee haturn up. Walikuwa enda shoot na manzi yake. Then huyo msee alikuwa already ashalipa 5K, 5K mzima. But then huyo msee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo msee ni kukoniwa amekoniwa.
Eh, bro, umekoniwa?
Ai ba.
Manze hadi sijui nifanye nini.
Bro, kwani hujua sema jita Mzee Kenya Studios?
Wapi?
Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field.
Walai.
Hebu angalia, hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, sasa una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Yeah, unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality.
To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our two YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
Hi, I'm Mary Njeri, a beautician by profession, or rather a hairdresser by profession. I'm a client of Mzee Kenya Studios Photography. I'd like you to follow all his social media platforms. Keep watching this video and subscribe to both of their YouTube channel. Thank you for watching.
Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
Sasa hii nataka kuonyesha at least what I do nikiwa nimerelax. This is my hobby. Napenda kufanya racing. Okay, sasa hii ni Subi yangu na run iko na nini, iko na 2.0 cc turbocharge na iko na EJ20 na Brembo brakes na nimefanyia some kadhaa extensions kadhaa aftermarket. So acha tuitest tusikie. Yep. That's how we do it. Racing. Nice one.
This is PZ Music.
Okay, naweza mwambia tu job ziko na challenges. Na si expect msikona mtu anafungua job. Usi expect ufungue saa hii na bado ati job yako iflow kama ya yangu, na mimi yangu naona nimeitengeneza jina, nimefanya marketing. So advice naweza kupea tu, enda tu pole pole. As long as una deliver service poa ama una deliver vitu poa, lazima tu client watakuja. Hata kama utakuwa umejificha wapi, lazima utafuatwa. Client wako tu watakufuata. Another thing na nini na wase wa business, usi nini, don't usi yani usijicompare na mtu mwingine. Juu mi unaona mi nimejaza stock, hujui hata kwenye nimetoa do, maybe hata nimeuza shamba ama nimefanya kitu ingine. Most hiyo ndo inafanya watu wengi wa fail. Sasa unapata mi nimeweka job nimejaza sana, wewe unaanza kujichukia, kwa nini mimi, kwani job yangu haifanyangi ama nini? So mi naweza kuadvise tu, wenda tu polepole na pace yako, pace tu yako. Kitu ya kwanza, job yote inataka discipline. Hiyo ndio kitu ya kwanza na job zote. Ukikosa tu discipline na job, utaimaliza tu. Unajicontrol. Kama ni stock, umeuza hii na umepata profit hii. Sasa unajua kuna ka profit hii profit lazima irudishe kitu ingine, na sasa kuna ya kutumia, na sasa na kuna hiyo sasa hiyo ya kugenerate. Yaani ukuwe tu ukijua tu job yote ni discipline tu. Na kuavoid, unajua sasa mostly kama vile tu nimesema tu mabeshte. The last time umeweka tu uko tu young, umeweka job, imeprosper. Kitu ya kwanza tu unaanza kupata tu mabeshte wengine wanakuja, wengine hata waona aim poa, wengine tu wanataka tu kukumaliza. Kuja tu mspend pesa na wao. Weekend ndio hiyo, sherehe sherehe, unapata tu hata huna hata job, huna hata do za kulipa rent. Mara ya mwisho umetolewa. First job yote lazima tu ukuwe tu na ka backup, hata kama ni tuseme loan. Na loan mimi sionangi ikiwa mbaya. Juu loan kwanza ina kupush. Lazima tu ujue lazima leo lazima nilipe hata kama ni thao. Kuna mtu anaitisha thao. Seme yani lazima ukuwe tu na hiyo loan.
So mi ukiingia kwa industry kama hii lazima tu uitikie challenges. Kama ni job kama ya hii yangu ni seasonal. Yangu kwanza tunakulia watoto wakirudi shule. Hiyo ndio saa utapata do. Lakini sasa kutoka hapo utasukumana hadi mwaka hadi sasa next time na next time wakirudi tena shule. So kama unaingia kwa industry lazima tu uitikie ni seasonal. Lazima tu ukuwe umekubali vitabu zikikuja zikichenjiwa, juu government inaction ikichange, lazima tu unaitikia tu kuadapt. Usione kama ni loss, unaitikia tu unazichoma, unabuy zingine sasa zenye ziko saa updated. Okay, first mi niki huamka 6. Nikiamka 6 najipea ka 30 minutes ka tizi kidogo. Then na prepare saa kuna jiprepare na prepare gari, nakuja naingia job, huingia job saa 1, likiwa imeenda sana late ni saa 1:20. Nakuanga na lazima nikuwe nimefungua job. Tufanye usafi kidogo, kuburo kidogo. Then from there tunaanza tu job kama kawaida. Nagojea wife aingie, akiingia then later na mimi naenda shughuli zingine. Siwezi, hatuwezi kaa hapa hivi sisi wote. Yeah, naenda tu job zingine. Yeah, niko na site, na niko na mjei kidogo. Yeah, na vitu zingine, biashara tu zingine hivyo nje. Mpaka jioni sasa. Sasa jioni tuna ni kufunga job. Tena sasa tunachukua watoi nyumbani tu. Hadi kesho.